Akiwa na search, macho yake yanakuwa kama kamera ile ya picha za kawaida, yaani wanapiga cha inakuwa cha, yaani hata huwezi jua kama kakuona, lakini faster cha kashajua huyu kaka wapi, yukoje, anatembeaje, faster. Lakini sisi wa kiume, sisi macho yetu yanakuwa kama kamera za video, yaani zile zinashoot. Yaani unaangalia, unaweza ukamtizama mtu mpaka binti wa watu akahisi inaweza hata leo kuna kitu kitatokea. Na mara nyingi wakati mwingine hata huwa tuangalie tuko wapi. Hata kwenye nyumba ya ibada, yani wakati mwingine ule wakati wa sadaka, mtu anazoom mtu akiwa anaenda kutoa sadaka, anazoom mtu akiwa anarudi. Sifa kubwa kabisa ya mwanamke wa kuishi naye ni uwezo wa kufanya nini? Wa kusamehe. Yaani unajua katika maisha ya kawaida sisi binadamu tunaambiwa samehe 7 mara 70. Lakini mwanamke wa pekee anatakiwa kusamehe 7 mara 90 kama na nusu hivi, ukiongeza na robo. Yes. Lakini mwanaume wa kuishi naye sifa yake kubwa ni yule ambaye anaposamehewa anakuwa mwepesi kujua kwamba nimesamehewa. Kwa sababu mwanamke unajua ana staili nyingi za kusamehe, nyingi sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanamke unaweza ukamuudhi. Yaani amekasirika akakutumia message anakuambia kuanzia leo sitaki kukuona, sitaki kusikia na namba yako nafuta. Alafu utafanyaje bwana? Ndio hivyo tena. Ukamtumia message fupi naambia sawa. Alafu inapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unaona message inaingia. Hiyo message inasemaje? Kwa hiyo ndio umeamua kabisa. Sasa unakuwa unajiuliza aliyeamua ni mimi au ni yeye? Lakini sasa hapo hutakiwi kuanza kurudi nyuma kwamba usijui unajua. Wewe ndio utuma message, wewe unatuma message ile nini hapa? Nini hapana. Yaani hapo unatakiwa ujue umeshasamehewa na mambo yanaendelea. Tumsifu Yesu Kristo.